Usijifanye wewe unaizungumzia klabu. Waliyezungumza hivi vitu tuwaambie hawa matajiri. Matajiri wetu wote wasafi, wawekezaji. Wasiagamie watu wenye kinyesi. Hasa Jayrutty namwambia Kakaangu Jayrutty, usiwagamie watu wenye kinyesi, watakuambukiza kunuka.
Asimame.
We msafi. Hakuna mtu asiyojua thamani yako Jayrutty. Kwenye Simba hii hakuna. Lakini unakumbatia watu wenye kinyesi. Wenye kinyesi wanakuchafua bro. Wewe kwenye Simba umejenga brand yako ya kwako peke yako. Leo kwenye Simba hii Jayrutty, nenda katika mkutano mkuu, simama, ukumbi mzima unasimama na kupigia makofi.
Jayrutty.
Kwa nini ulikumbatia jitu halina chochote, lofa tu? Linaenda kukuongelea wewe vitu vya ovyo, alafu hivyo vitu kiongozi unapokea. Achana na hao watu. Simba nguvu moja tukatai. Kuna wengine hawako nguvu moja kwa nguvu mbili kwa sababu ya maslahi yao. Ndio maana nakwambia waliopiga kelele wote, umemwona hata mmoja huku Mwanza?
Hapana, hatujaona.
Mwingine hata taifa haji. Mechi inachezwa kijiweni, anasubiri social media kama nyinyi, haitaenda kutoka na watu. Tuepukane na hawa watu. Mimi nawachukia kuliko wanavyofikiria. Nawachukia. Mimi niwaambie tu, siishi kwa mtu.
Wale
Wao hawaishi kwangu. Na hatutegemeani, wao na mipango yao na mimi na yangu. Iliyotukutanisha Simba. Ukikashfu Simba, ukimkashfu mtu ambaye kaweka hela kwenye Simba, ukizungumzia klabu ya Simba vyovyote vibaya, wewe ni adui wa klabu ya Simba na nitakuchukia maisha yako yote, nikwambie. Na wale waliozungumza wote wale wanafiki.
Wote wale
Wote wanafiki.
Wote.
Atakayenichukia nichukie, kwa sababu bro, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam.
ametufundisha Waislamu kuwa na imani. Na hakuna dini ambayo haina imani. Dini zote zina imani. Ukimuona mtu hana imani, huyo munafiki.
Ambaye hana imani.
Leo ligi imeanza. Tumeanza na Kagera. Tunaanza ligi tu. Waliyetumwa kukuja kutuchafua, wanaleta place, wanawachafua wale matajiri waweka hela Simba. Wanataka maendeleo ya Simba, wanataka Simba iharibikiwe. Kwa nini tusiwachukie?